Riverside Babadogo, 19-year-old Irene Leona is reporting to work. She commutes to this garage almost daily from the Mathare informal settlement. Her mechanical work demands having a kit of tools. Without the kit, she'd be helpless. Close to where she resides, radio presenter and station manager Edwin Odhiambo may also be reporting on duty. He works for Mathare Radio, a community station.
Segment yetu ni makala ya Tumaini ndani ya Dunda Mtaani.
Makala ya Tumaini is a radio magazine. Call-in sessions are held and guests are interviewed live on a topical issue of the week. While at home, Leona and her father, Josiah Wasoho, may have listened to Mathare Radio broadcasts, and the subject under consideration might have been a sensitive one about another essential type of kit.
Je, we mwanaume unaweza enda kwa duka ukanunua pad, yani sanitary towel, ukamletea msichana wako ikawa anahitaji?
The issue around menstrual hygiene is because for the longest time, it's considered like a taboo. It's like it's something that's not talked about.
Mathare tunasikika kutoka Riverside to Riverside, yani Mathare North Riverside to Pangani Riverside.
From Nyalgunga building in Mathare, the station's transmission could be reaching Leona via her phone. The onset of her menstrual function was a time shrouded in confusion. Her relationship with her mother did not make it better.
Irene anaweza sema anapenda upande wa babake sana, sababu mimi ni ule mwanamke mkali.
Embarrassing as it was at first, her fallback was her father.
Mostly alikuwa anapenda kunikujia kushinda mama yake. Irene shida zake mingi mimi ndio utatua.
Wasoho has been helping his daughter allay feelings of anxiety or fear arising due to her menses.
Nilianza MP na kuna venye huku nje mtaa vile anaongea, so unajua tu vijana. Chali ananiambia amenikrashia na ananiambia ati anaweza nivalisha, anifanyie kila kitu, kama nataka pads ananibaia.
Wasoho recognizes how vulnerable Leona could be if he were to ignore her plight.
Wakati mtoto ako na shida, anaona hana mahali pa kupeleka. Akikonvisiwa huko nje, itabidi aingie kwa hiyo box haraka, kwa sababu hana mahali anaweza enda kuuliza swali venye Irene anakujanga kuniuliza swali na apate jibu ile unayostahili.
Menstrual cycle is natural and therefore normal. It's a milestone event. All healthy girls go through it. A number of community FM radio stations have been broadcasting messages about menstrual hygiene management.
In Nairobi, we worked with Mathare FM and also Ruben FM, which is in Mukuru kwa Ruben. And we're targeting people in the informal settlements in Mathare and also in kwa Ruben. We also worked with Radio Amani and Radio Yetu in Nakuru, again targeting the same group.
Media kits distributed to the radio stations by the Centre for Behaviour Change and Communication, CBCC, played a pivotal role in enlightening the public.
They are packed with information that are going to help the particular journalist on air at that time, to get more information on what they are going to tell our audience.
We had to convert this information into Sheng, the language that they understand.
This campaign was funded by UNICEF Kenya, that has a menstrual hygiene campaign that they had also been working closely with another organization called Huru International.
We make reusable sanitary pads, undergarments, and we give women or girls sanitary pads as a kit. That is, we give them 8 reusable sanitary pads, 3 panties, a bar of soap. And apart from just giving products, we also give information on sexual and reproductive health, menstrual hygiene management, and life skills education for both in and out of school girls.
A number of men have had a misplaced notion, and such men have been targeted.
Wewe kama mwanaume ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba yule mwanamke anaishi katika mazingira ambayo yanafaa.
The fact that men would call in and talk about menstrual health was a big impact for us.
They knew it's a women thing, so they never want to discuss. But after a month of going to the ground and engaging them directly, they started listening to the radio.
You're going to find us talking about menstrual conversation in the breakfast show, maybe in the youth program, maybe at night in the family program, and the host is a man.
Hostile parents may keep off the menstruation subject. Their daughters may feel shame and therefore remain silent. Garments, like in Leona's case, might announce that periods have arrived.
Mama yake ndiye alipata nguo yake ndogo ikiwa na uchafu.
Sasa wakati nilikutana na hiyo nguo ikuwa kwa hiyo hali, nikamuulizia na yeye hakunijibu kwa njia ya uzuri. Tukaanzana na yeye juu.
He said that wewe unapenda wanaume, wewe unafanya nini na wanaume, umesoma na wanaume, umeshika.
Wasoho has been fully involved in supporting his daughter to cope with her menstrual cycle. He knows he's approachable.
Mtoto alikuwa free, akaniambia, baba, hata mimi nastukia tu ni kitu yenye sijui. Ndio hapo nilianza kumchanua, nikamwambia sasa uko risk my daughter, ukiwa kwa hali kama hii kuna vitu inatakikana nikushughulikie.
As a father, Wasoho has been fully concerned. He had to remind Leona's mother of one reality.
Hii hali hata wewe ulipitia, so inatakikana tumsaidie, tujue venye anapitia hii hali, ili akiwa kwa hii hali awe msichana msafi. So mama pia alijaribu kunisaidia, na hapo baada ya kujua ukweli ya kwamba Irene hakutarajia.
Older women such as Rose Mbithe, a community health volunteer, have been providing emotional support to girls going through menstruation.
Wakati nilienda shule, ikawa tu hata nikiamka nasikia siko comfortable. Sababu for one, sijaelezewa vizuri ni nini haswa imefanyika na inafanywa kwa kila mmoja ama ni mimi kweli nimejitendekea.
Menstrual products may be out of reach for many girls and women living in informal settlements. Reusable pads offer some relief.
The reusable sanitary pads, the ones that we give now, the Huru pads, we give a minimum shelf life of 18 months.
Another man who's not embarrassed is Zephania Ingati. Shopping for menstrual products for his wife and daughter is nothing to be ashamed of.
Kitu ambayo naweza kimbilia kwanza ni kitu ambayo inaweza saidia mtoto, ambazo ni sanitary pads kwa mtoto msichana na mama.
Mbithe recognizes the role played by Ruben FM.
Slogan yao ni kuunganisha jamii, na ndani ya kuunganisha jamii ndio hapo kunatokelezea mambo ya health, na sababu kijiji chenye tunaishi si wazazi wengi wanaweza kukaa kwa meza waongee vitu zingine na watoto wao. Wengine wanaona ni shame.
Ingati has not been left out during telephone call-in sessions.
Wengi walikuwa wakipiga simu wana shy away, wanasema mimi siwezi. Mimi nilipiga simu nikaweka wazi, nikawaambia sisi wote ni familia, na hii kitu ikikuja lazima tuijue kama familia ya mtu mmoja. Ile shida mke wangu anapitia ndio ile ile yenye mtoto wangu anapitia.
The feedback we got from our audience was immense.
Mathare FM iko na mafunzo, na mafunzo yao kuhusu wasichana naona inanisaidia.